Ilionekana kusonga, kusonga. Walizidi punguza mizigo waliokuwa nayo. Wenye magari ilibidi waache magari, wenye farasi waliziacha farasi zao. Njia ilizidi songa, Ana viatu. Safari ya mbinguni yahitaji kujitoa kikamilifu.
Basi nipende kuwakaribisha kabisa nyote katika vipindi vyetu ambavyo tumekuwa tukiendelea navyo, na leo tu tuna somo zuri ambalo tunaenda kuzungumzia habari ya dini ya kisanii. Hili ndilo somo. Kichwa kinasema nini?
Dini ya kisanii.
Dini ya kisanii. Kwa hiyo nitaomba utulivu wa makini sana ili tuweze kwenda kujifunza, tuamshane, kwa sababu wakati matukio yanaendelea kabisa kumalizika na kazi ya Yesu Kristo ikiwa karibu kabisa kufungwa, lazima Wakristo au wote ambao wanajiita Wakristo waweze kufahamu kwamba kuna mambo ambayo wanatakiwa waachane nayo. Na haya mambo lazima tuyaangalie kwa sababu yamepoteza wengi. Naam, hata wanaojidai wanaitangaza kweli. Shetani amewateka kwa namna mbalimbali katika dini ya kimtindo au dini ya kisanii. Basi nitapenda tu nikukaribishe msikilizaji wangu na wote ambao mnatufuatilia katika mitandao ya kijamii mahali popote ulipo, basi tuweze kuendelea na somo hili ambalo tumelipatia kichwa cha namna hiyo. Basi nitaomba tu tuanze kwanza na nukuu moja, alafu tutaendelea, na nitaomba tusome wote kwa makini. Nukuu ya kwanza nitaomba wote tusome kwa makini. Inasemaje? Tuanze nukuu ya kwanza kabisa inayoanza na neno dini. Ndio tunaenda kuanza nayo. Inatoka katika kitabu cha Ujumbe kwa Vijana, Message to Young People. Ujumbe kwa Vijana, kitabu cha Kiingereza ni ukurasa wa 200 aya ya pili, lakini kitabu cha Kiswahili ni ukurasa wa 190 na aya ya pili. Hebu tuanze kusoma, anasemaje?
Dini ya kisanii ya siku hizi
Dini ya kisanii ya siku hizi,
imeumba tabia kiasi kwamba
imeumba tabia kiasi kwamba
vijana wanaodai kuwa wafuasi wa Kristo
vijana wanaodai kuwa wafuasi wa Kristo ndio
wanataja kwa nadra sana jina lake
wanataja kwa nadra sana jina lake
kwa marafiki zao.
kwa marafiki zao. Wanataja kwa nadra sana jina lake kwa marafiki zao. Hebu tuendelee.
Wanaongelea mada nyingi, lakini mpango wa thamani wa wokovu haufanywi
Kuwa mada ya nini?
ya kuongelea.
Wanaongelea mada nyingi, anasema lakini mpango wa thamani wa wokovu haufanywi kuwa mada ya kuongelea. Unaweza tukajipima wewe mwenyewe, na niwaambie, tusipofanya hili hatutaokolewa, hata kama tutafanya nini, ila kama hatutawaelekeza wale tulionao karibu ambao tunaweza kuwafikia kujua matukio yanayoendelea na muda umekaribia na mlango wa rehema uko karibu kufungwa, hatutaokolewa. Na ndiyo maana sasa anasema wanaongelea mada nyingi. Yaani kama huwa mnakutana mnazungumzia mada hii, leo kuna mada zimekuwa za ajabu nyingi. Tunaongelea labda masuala ya fashion, tunaongelea labda masuala ya wasanii, tunaongelea masuala ya mambo mengi ya duniani, lakini hatuongelei mada za kuhusu wokovu. Anasema kwamba, hebu endelea hapo.
Ikiwa Kristo anakaa moyoni kwa njia ya imani,
Ikiwa Kristo anakaa moyoni kwa njia ya nini?
Huwezi kukaa kimya.
Naomba utulie kidogo. Kama kweli unatangaza Kristo yumo moyoni mwako, hauwezi ukakaa nini?
Kimya.
Na ndiyo maana ukitaka ujigundue kwamba una Kristo au hauna Kristo, ni namna maisha unayoyaishi. Yaani ikiwa kama Ujue hauna Kristo. Wala usitafute kipimo kingine, kwa sababu hauwezi ukapeleka kile ambacho huna. Wanaopeleka injili ni wale tu ambao Kristo yumo ndani yao, ndio wanampeleka Kristo kwa wengine. Kwa hiyo ukiona mtu hatangazi ujumbe hasa wa kuja kwa Yesu mara ya pili, ukiona mtu hatangazi dhambi, hahubiri kukemea dhambi ambazo zinaendelea miongoni mwa wanaojidai wa Kristo, ujue kwamba huyo Kristo hayumo wapi? Ndani yake. Kwa hiyo hata wewe na mimi lazima tujigundue hapa. Hebu endelea, malizia hapo, anasemaje?
Ikiwa umempata Yesu,
Ikiwa umempata Yesu,
utakuwa mishonari wa kweli.
utakuwa missionari wa kweli. Kwa hiyo kama kweli una Yesu, utakimbia haraka kwenda kuwahubiri wengine, lakini kama ukiwa una Yesu utakaa tu. Kwa hiyo kama kweli una Yesu, utajifunza habari ya jumbe muhimu za nyakati hizi ili kuweza kuwapelekea watu kile ambacho ni ukweli wa nini wa leo. Sijui tunaelewana? Na niliwaambia kwamba leo ikiwa kama utahubiri injili ya kweli, ujiandae tu kuchukiwa. Na imani mna kitabu cha Pambano Kuu. Naomba mkiweke tayari. Yaani kama una kitabu cha Pambano Kuu kiweke tayari, kwa sababu tutakuwa tunapita humo pia. Sasa Yesu ametuita ili tuende kuwatangazia wengine nini? Kitabu cha Petro, hebu tuende kwanza Petro wa kwanza 2:9. Naomba tukimbie hapo Petro wa kwanza 2:9. Naomba tufike hapo maana tunaenda kusoma mambo machache hapo. Waraka wa Petro wa kwanza, tumefika hapo wote?
Ndiyo.
Waraka wa Petro wa kwanza 2 mstari ni wa 9. Inasemaje?
Bali ninyi ni mzao mteule,
Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu,
ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu,
watu wa miliki ya Mungu,
mpate kuzitangaza fadhili zake
mpate kuzitangaza fadhili zake.
yeye aliyewaita mtoke gizani
Yeye aliyewaita mtoke wapi? Gizani,
mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
mkaingie katika nuru yake ya nini? Kwa hiyo mmeona kazi ya watu wa Mungu wanaenda kufanya ni kwamba wameitwa kutoka gizani ili waweze kutangaza fadhili za nani? Za Mungu. Mungu ametuita kwenda kutangaza kule alikotutoa. Kuna watu hapa walikuwa ni waabudu sanamu, wametolewa kutoka kuabudu sanamu, kwa hiyo wanaenda kutangaza Mungu alikowatoa. Kuna watu walikuwa hawasali siku ya Jumamosi, siku ya Sabato, kwa leo ndio inajulikana nini? Jumamosi. Mungu amewatoa kwenye madhehebu huko wengine, lengo anataka wakatangaze kile ambacho amewatoa huko. Kuna watu hapo walikuwa wanasuka nywele mitindo ya kidunia, Mungu amekuwaita kutoka huko ili wahubiri watu wasisuke hivyo. Kuna watu hapa walikuwa wacheza mipira, Mungu akawatoa huko, anawatoa kwenye mipira, anawaita sasa waje kuwahubiri watu waachane na mipira. Kuna watu walikuwa waangalia movie, waangalia vichekesho, Mungu amewaita, lengo wakatangaze kile ambacho amewaita toka kwake. Yaani kwamba kama walikuwa wanatangaza mipira, ushabiki wa mipira, waachane naye, waanze kutangaza jina la nani? Yaani ndio hicho tu tumeitiwa. Kwa hiyo ukiona wewe bado uko huko, ujue kwamba haupo kwenye kundi ambalo wameitwa kweli kutangaza fadhili za nani? Za Mungu. Na ndio maana sasa leo mpaka huwa naumia sana wapendwa, hasa leo wanaotangaza ujumbe wa malaika watatu pia wamejiingiza kwenye mizaha. Yaani kwamba hata wale ambao tunajiita tunatangaza ujumbe wa mwisho wa ulimwengu tumejiingiza kwenye nini? Haya, soma nukuu ya pili hiyo, kitabu cha Message to Young People, ukurasa huo wa 201 aya ya kwanza, au Kiswahili aya ya 191 aya ya 3. Anasemaje?
Hamwezi kamwe kujua katika ulimwengu huu
Anasema hamwezi kamwe kujua katika ulimwengu huu
ubaya mlioutenda kwa baadhi ya roho
ubaya Utani, mizaa mizaa ya ajabu, vicheko vya ajabu. Na niliwaambia siku moja, hata leo watu wanaitumia mitandao ya kijamii kufanya mizaa, vicheko. Kuna vile niliwaambia siku moja hapa nyuma, masomo ya nyuma, kuna zile wanaita emoji. Emoji. Emoji ni vile vidude fulani ambavyo ni kama vikatuni, vinakuwa kama vinacheka. Yaani watu wanatumia hivyo kuweka mizaa hata kwenye ujumbe wa kweli. Hii yote ni njia ya shetani kuwavuruga watu wasiweze kuisikia nini kweli, na ndio maana sasa vinatumika sana. Wewe ukiingia tu mitandaoni sasa hivi shetani amebuni utu. Kwa hiyo mtu atacheka hata kama ni ujumbe wa kweli, anatuma vicheko vile. Wapendwa, hiyo yote ni njia ya shetani kututeka ili tuweze kurahisisha ujumbe hata usiwe na maana yake. Lakini ni wenye hekima tu watakaoelewa mbinu za shetani za nyakati hizi za mwisho. Kwa nini? Endelea hapa, anasemaje? Wale wanaojidai,
Wale wanaojidai kuamini
Wale wanaojidai kuamini,
ujumbe wa malaika
Ujumbe wa malaika watatu,
mara nyingi huijeruhi kazi ya Mungu
Mara nyingi huijeruhi kazi ya Mungu,
kwa kuchukulia mambo kirahisi,
Kwa kuchukulia mambo kirahisi, Utani na nini?
utani, mizaha.
Kwa hiyo ndiyo biashara shetani anayoiendeleza leo. Kwa hiyo hata kwenye ukweli, ujumbe wa malaika watatu bado watu wanaingiza ingiza utani na mizaha. Wote ambao wanaingiza utani kwenye masuala haya, wote hawataokolewa. Unaweka ujumbe wa Mungu unahusianisha na vicheko, unahusianisha na emoji, picha hivyo vya vicheko, hawataokolewa. Kwa nini? Kitabu ni cha Mithali 19:25. Mithali 19:25. Wote tukimbie hapo. Mithali 19:25. Wote tumefika?
Ndiyo, mpige mwenye mzaha,
Naomba tusome. Naomba tusome 29. Naomba tusome 29.
hukumu zimewekwa tayari kwa wenye
Hukumu zimewekwa tayari kwa wenye nini?
mzaha, na mapigo kwa mgongo wa wapumbavu.
Na mapigo kwa mgongo wa wapumbavu. Usiweke mzaa kwenye ujumbe wa neno la Mungu. Usiingie kwenye utani, usiingie kwenye vichekesho. Watu wa Mungu, dakika hizi za mwisho hatutakimbilia masuala ya utani na mzaa, kwa sababu unarahisisha ujumbe, unashindwa kuwa na maana kwa wale unaoenda kufanya nini? Kuwahubiri. Na ndiyo maana hata wapokeaji wake wataupokea kimzaa mzaa, kwa sababu umepelekwa kwa mzaa. Kumbuka, wenye mizaa wote hawataokolewa. Na ndiyo maana hapo inasema hukumu zimewekwa tayari kwa wenye nini? Kwa wenye mizaa. Zaburi 1 fungu la kwanza ndio fungu letu kuu ambalo tumeisoma. Fungu letu kuu, hebu twende hapo, kimbia. Zaburi 1 mstari ule wa kwanza. Anasemaje? Wote tumefika?
Ndiyo.
Haya, tusome.
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki,
Heri, ukisikia neno heri ni amebarikiwa. Amebarikiwa mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio nini? Endelea.
wala hakusimama katika njia ya wakosaji,
Wala hakusimama katika njia ya wakosaji,
wala hakuketi barazani pa wenye mizaha.
Wala hakuketi barazani pa wenye nini?
Mizaha.
Yaani kwamba mtu wa Mungu hawezi ukamkuta kwenye baraza la mizaa mizaa. Yaani watu wa Mungu wakipita, watu wanajua kweli huyu ni mtu wa Mungu. Hawezi ukamkuta mtu wa Mungu mizaa mizaa, utani, salamu za mitaani, hapana. Unamkuta oya nyaje, mshikaji, oh. Hizo salamu zote ni za wale ambao wamekataa kuishi maisha ya Kikristo. Kwa sababu ukiweka mzaa kwenye maneno ya Mungu, Mungu hatakutumia katika kazi yake. Inamaanisha utakuwa unatumiwa na nani? Na shetani. Kwa hiyo shetani atakutumia kuweka mzaa, wengine wakiona ni mzaa wanapuuzia, wanaona ni mzaa. Kama vile dini ya kisanii leo kwamba tunatangaza hiki alafu sisi tunaishi kile.
Tuache dhambi, sisi tunaishi dhambi. Kwa hiyo ukikuta hiyo ni dini ya nini? Ya kisanii. Na dini ya kisanii haiwaongoi watu, inawapoteza watu. Ndio maana siku ile nikawaambia, ikiwa kama utahubiri kile ambacho haukiishi, injili yako haiendi popote. Isipokuwa kinyume chake ni unaitukana nini? Injili. Maana yake lazima uhubiri kile kitu ambacho wewe mwenyewe unafanya nini? Unakiishi. Kwa hiyo kama unahubiri watu wasisuke, lazima na wewe usisuke. Kama unahubiri watu kwamba watunze Sabato, lazima watunze Sabato na wewe. Kama unahubiri watu wasipike siku ya Sabato, lazima na wewe usipike siku ya nini? Ya Sabato. Kama unazungumzia watu wawe na mavazi ya siku ya Sabato, uwe na mavazi maalum ya siku ya Sabato, sio yale unayoenda nayo shambani, sio na wapi. Lazima na wewe kweli ufanye nini? Hivyo. Ikiwa kama usipofanya hivyo, kinyume chake unaitukana nini? Yaani ni dhambi kuhubiri kile ambacho wewe mwenyewe haufanye nini? Haukiishi. Haya, sasa hebu tuulize sasa kwamba je, Yesu akija akatukuta bado tunapenda ulimwengu, eti mimi najiita natangaza ujumbe wa Yesu kuja mara ya pili, nipo kwenye mpira. Mimi ambaye natangaza Yesu anakuja mara ya pili, nipo kwenye ukumbi wa starehe, kwenye dansi. Mimi ambaye natangaza Yesu anakuja mara ya pili, nipo kwenye wanaoangalia movie, tamthilia hazinipiti kila siku. Siku za Sabato ndio nawasha hadi television, nasikiliza tu taarifa za habari na movie inawekwa kidogo, na kaa naangalia movie. Je, tutaokolewa tukiingia kwenye haya matendo ya kidunia? Hebu tuende hiyo haya anayosema hapo. Anasemaje? Yesu anakuja hapo, anza.
Yesu anakuja.
Yesu anakuja, eh?
Na je, atawakuta watu wanaofanana na ulimwengu?
Je, atawakuta watu wanaofanana na ulimwengu? Endelea.
Na je, atawakiri kuwa watu wake
Na je, atawakiri kuwa watu wake?
aliowatakasa kwa ajili yake mwenyewe? Lo, hapana!
Hapana mpendwa, Yesu anakataa kabisa, anasema hapa no, hapana. Endelea.
Ni wale tu walio safi na watakatifu
Ni wale tu walio safi na watakatifu
ndio watakaowakiri kuwa watu wake.
ndio watakaowakiri kuwa watu wake. Tulia kidogo. Yesu anapokuja anatukuta tuko watakatifu. Kuna watu wanaofundisha watu kwamba watu wataendelea kutenda dhambi mpaka Yesu anakuja. No, hilo ni fundisho la uongo, na shetani amewatumia wahubiri wengi wakiwafundisha watu waendelee kutenda dhambi kwa sababu wataendelea kutenda dhambi tu mpaka Yesu anakuja. Wanatumia vibaya maandiko. Yesu anapokuja anatukuta tukiwa nini? Watakatifu. Yaani maana yake ni kwamba tulikuwa watenda dhambi, lakini dhambi imekoma katika maisha nini yetu. Na ndiyo maana ya Biblia kusema kila mtu ametenda dhambi, ni kweli, lakini Yesu alipokuja maana yake ni kwamba tuikatae nini sasa? Dhambi. Na ndiyo maana nilikuwa najipodoa ovyo ovyo, navaa nguo fupi, naingia kwenye ibada na nguo fupi, nguo inaonyesha. Lakini baada ya kumjua Yesu ninabadilishwa, ninatoka huko. Maana yake nitakuwa navaa nguo ndefu inayostiri nini? Mwili. Sitavaa nguo inaonyesha nini? Viungo vya mwili. Kwa hiyo hao ni watu walio nini? Badilishwa. Ukiona haujabadilishwa hapo hauna nani? Yesu. Haijalishi unakuja kanisani kila siku, unaomba, lakini kama haujabadilika kutoka katika haya matendo, maana yake wewe hauna nani? Yesu. Sasa sikiliza, anasema atakuja kuwakuta watu wakiwa namna gani? Watakatifu. Ndio maana tukasema utakaso ni tendo endelevu, yaani watu tunatakaswa kila siku. Yaani leo umejulishwa kufanya hiki ni dhambi, unaacha. Kuongea hivi ni dhambi, unaacha. Ndio utakaso. Utakaso ndio utaendelea mpaka Yesu anapokuja. Maana wenyewe utakaso unaendelea kwa sababu unazidi kukusafisha mpaka ukafanane na tabia ya nani? Ya Kristo mwenyewe. Si kama tumeelewana? Ila dhambi zingine ambazo ulikuwa unatenda lazima zikome katika maisha yako. Kwa hiyo huwezi tukasema mimi nitaokolewa huku Mungu anakukataza. Nyakati za mwisho hizi Lazima tuishi namna gani? Wewe unaendelea unajifurahisha na anasa za ulimwengu. Hapana, hawataokolewa hao watu. Kwa hiyo tusiwe miongoni mwao. Endelea, anasemaje?
Watu waliosafishwa kwa njia ya mateso,
Mmeona watu walio, Yesu atakuta watu waliosafishwa kwa njia ya nini? Kwa njia ya mateso,
waliojitenga,
Waliojitenga,
wasiokuwa na doa la
Wasiokuwa na doa la ulimwengu,
ndio watakuwa wake.
Yaani hao ndio wataitwa watu wa Yesu, ambao hawatakutwa wanapendelea vyakula vya duniani, watu ambao hawatapendelea mambo ya duniani, ulimwenguni. Yaani hawatakutwa katika mabaraza ya watu wenye mizaa, vicheko vya ajabu, vya dhihaka na dharau. Hawatakutwa huko. Endelea, anasemaje?
Nilipouona ukweli wa kutisha
Sikiliza nabii alipouona ukweli alionyeshwa. Anasema nilipouona ukweli wa kutisha,
kuwa watu wa Mungu walifanana na ulimwengu
kuwa watu wa Mungu walifanana na ulimwengu,
na kwamba hakukuwa na tofauti
na kwamba hakukuwa na utofauti,
isipokuwa katika jina.
Hebu tulia, isipokuwa katika jina tu. Hapa sasa yaani sikilizeni, isipokuwa katika jina. Sasa hapa ukisoma hii vizuri hapa haimaanishi kwamba, yaani maana yake sinabaki tu majina yetu yanatofautiana, majina yanatofautiana, lakini ukiingia kwenye tabia halisi, yaani tabia za walimwengu na tabia za wanaojidai wanamtangaza Yesu ni zile zile. Sasa nabii anaona wanatofautiana majina tu, huyu Petro, huyu John, nani, lakini tabia zao ni za ulimwengu zile zile. Kwa hiyo hapa kuna hatari, hata watu wataitwa tu kwamba huyu ni msabato, lakini ni msabato kwa jina, lakini matendo na maisha yake yote ni ya nini? Ya kipagani. Usiwe miongoni mwao. Endelea, anasemaje?
Kati ya wengi wa
Endelea, endelea.
wale wanaodai kuwa wafuasi wa Yesu,
Kati ya wale wengi wanaojidai kuwa wafuasi wa Yesu,
aliye mpole na mwenye,
aliye mpole na mnyenyekevu,
moyo wangu ulisononeka sana.
Hebu sikilizeni sasa, kati ya wengi wale ambao wanajidai sasa wanaishi maisha matakatifu, wanajidai wanatunza amri za Mungu. Hebu sikiliza nabii alichokiona kwa, anasema moyo ulisononeka sana. Kwa nini? Endelea hapo.
Niliona kuwa Yesu alijeruhiwa na aliaibishwa sana.
Anasema niliona kuwa Yesu alijeruhiwa na aliaibishwa sana,
Malaika alisema,
Malaika alisema nini?
alipoona na kuhuzunishwa na watu wanaodai kuwa watu wa Mungu
Ona, alipoona na kuhuzunishwa na watu wanaodai kuwa watu wa Mungu,
wakiupenda ulimwengu,
Wakiupenda ulimwengu, wakiupenda ulimwengu. Yaani na wao wanataka wale kama duniani, nao wanataka wajiingize kama duniani, nao wanataka waishi kama dunia inavyoishi,
wakishiriki roho ya kiulimwengu
Anasema wakishiriki roho ya ulimwengu,
na wakitafuta mitindo ya ulimwengu.
Na wakitafuta mitindo ya ulimwengu. Leo hata ibada zetu za muziki, watu muziki wana, yaani sikilizeni, Mungu atusaidie kwa kweli kwa hili. Yaani leo muziki ya kidunia ndio watu wanatafuta waingize ndani ya nini? Ya kanisa. Yaani mpaka unashindwa hata usikilize wapi. Yaani inakuwa ni changamoto kwa sababu unakuta leo tumeuiga ulimwengu. Ulimwengu kwa sababu unaimba kwa kucheza, na sisi leo tunatamani tu dance, tucheze. Kwa hiyo ulimwengu unavyonyoa na sisi tunatamani tunyoe, tunavyovaa. Na ndio maana siku moja nikamwambia kuna staili za unyoaji ambazo watu wa Mungu hawatakutwa wamenyoa hivyo. Na kuna mabinti leo wananyoa, wanamaliza hapa, wanamaliza hapa, wanaachia tu hapa kidogo, kama huko kote ni kuharibu mwili ambao Mungu amekupatia. Vijana mitindo wanamaliza hapa tu. Sasa ukijiuliza Yesu angemaliza hapa? Hapana.
Asingefanya hivyo. Kwa hiyo ukigundua hayo yote ujue kabisa bado upo wapi? Duniani. Endelea hapo, endelea. Anasemaje?
Achia, achia,
Malaika anasema achia, achia,
vinginevyo Mungu atakuweka katika kundi moja.
Vinginevyo Mungu atakuweka katika kundi moja na watu gani?
Wanafiki.
Wasioamini nje ya nini?
Ya miji.
Kwa hiyo yani kama usipobadilika kutoka huko kwenye hayo mambo, Mungu atakuweka nje. Watu wa Mungu hawatakuwa na mizaa makali katika kuhubiri kweli. Sawa? Haya, endelea, anasemaje?
Kujidhania kuwa mfuasi wa Kristo
Kujidhania kuwa mfuasi wa Kristo,
kutakusababishia huzuni kubwa zaidi.
Naombeni haya maneno nimeandika hapo kwa herufi kubwa. Naombeni tuyatafakari. Anasema kujidhania kuwa, yani ile kwamba nakuja najidhania mimi ni msabato, ila siishi usabato unavyoelekeza. Siishi maelekezo Mungu anayeyatoa, maana roho ya unabii imetolewa kwa wasabato ili wajilishe, wakijilisha wakaulishe nini? Ulimwengu. Umeona hicho kitu? Sasa ikiwa kama tuliopewa haya hatujilishi na tukijiita Wakristo, anasemaje? Endelea.
Na adhabu yako itakuwa kubwa zaidi.
Na adhabu yako itakuwa kubwa zaidi. Kwa sababu gani? Endelea.
Wewe mwenyewe uliyajua mapenzi yake,
Kwa sababu wewe uliyajua mapenzi yake,
lakini hukuyatenda.
lakini hukuyatenda. Endelea,
Kujifanya Mkristo kutakuletea huzuni,
Kujifanya Mkristo kutakuletea huzuni kubwa zaidi,
na adhabu yako itakuwa kubwa zaidi, kwa kuwa uliyajua mapenzi yake, lakini hukuyafanya.
Na adhabu yako itakuwa kubwa zaidi. Kwa nini? Kwa sababu uliyajua mapenzi ya Bwana wako, lakini hukufanya nini?
Haukuyafanya.
Nataka niwaambie, mmeijua Sabato. Usipoenda kuwahubiri watu Sabato hii ya kweli, adhabu yako itakuwa kubwa zaidi kuliko unavyofikiria. Mmejua matengenezo ya afya, mkashindwa kwenda kuwafundisha na wengine huko, hata wazazi wenu, adhabu yako itakuwa kubwa zaidi kuliko ya ambaye hakujua. Sio kwamba yeye hataadhibiwa, ila yako itakuwa kubwa zaidi. Sio maneno ya nabii, ni maneno ya Mungu mwenyewe kupitia nabii. Kitabu cha Luka, Luka 12:47. Ikiwa kama unajua kweli na hautaitumia kuifikisha kwa wengine, utaongezewa mapigo. Luka 12:47. Wote tumefika hapa?
Ndiyo.
Haya, twende mstari wa 47, anasemaje?
Na mtumwa yule aliyejua mapenzi ya Bwana wake
Na mtumwa yule aliyejua mapenzi ya Bwana wake
asijiweke tayari
asijiweke tayari,
wala kuyatenda mapenzi yake,
wala kuyatenda mapenzi yake,
atapigwa sana
Umesikia? Atapigwa namna gani?
sana
Atapigwa namna gani?
sana.
Endelea 48.
Na yule asiyejua
Na yule asiyejua,
naye amefanya yastahiliyo mapigo,
naye amefanya yastahilio mapigo,
atapigwa kidogo.
atapigwa kidogo. Ishia hapo hapo. Lakini atapigwa, si umeona? Ila yeye hatapigwa sana, ila atapigwa. Yaani maana yake hataokoka pia. Wapendwa, nataka niwaambie tumepewa ukweli ambao tunatakiwa tukauhubiri kwa ulimwengu unaoenda kupotea. Ikiwa kama tutakaa na kweli hizi tumejifungia nazo, tutapotea kama tusiokuwa na kweli. Kwa hiyo kuna jukumu ambalo tumepewa kulifanya. Ikiwa kama hatutapeleka injili hii, wapendwa, tutaenda kupotea. Na usije ukachukulia umri ni kigezo cha kukwepa. Hamna kichaka cha kuficha. Kuna siku niliwaambia, si ndio, kwamba kama umefahamu haya lakini ukashindwa kuyafunua kwa wengine, na wewe utaenda kupotea kama wao watakavyopotea.
Na ndiyo maana sasa leo I say, yani kama unawaza kuwa kiongozi, ikiwa kama unawaza kuwa kiongozi na ukashindwa kuwaongoza watu katika neno la Mungu, I say utaenda kupotea. Na kama unawaza kuwa mchungaji alafu usije kuyahubiri mambo fulani fulani uyafiche watu wasiyafahamu, utaenda kupotea. Na ndiyo biashara inayoendelea leo. Wengi wa viongozi wanaficha mambo fulani kwa kuhofia hofu ya kutolewa katika uongozi, kwa kuhofia hofu ya kutolewa katika nini? Uongozi. Maana leo kuna kweli ambazo ukizisema tu watu wanakuchukia. Na sasa swali, je, maana kuna hili, uchukiwe na ulimwengu uende mbinguni, au upendwe na ulimwengu ikose mbingu? Maana yake ukihubiri kile ambacho washiriki wanakitaka, usihubiri Mungu anachokihitaji. Maana yake umewasikiliza washiriki kuliko nani? Mungu. Maana yake wewe utaenda kupotea. Au upendwe na ulimwengu, hubiri mambo laini laini ambayo washiriki hawatakwazwa, wakufurahia katika ulimwengu huu, ila uende kupotea milele. Haya, twende nukuu hii hapo moja hapo. Inatoka kitabu cha Testimony for the Church, gombo la 9, aya ni ya 28. Hebu tuendelee hapo. Hebu anasemaje?
Niliona miali mikubwa
Nabii anasema niliona miali mikubwa mno ya moto
ikiangukia miongoni mwa majumba
ikiangukia miongoni mwa majumba mazuri
na kusababisha uharibifu wa haraka
na kusababisha uharibifu wa haraka wa makao hayo.
wa makao hayo. Nikasikia mtu mmoja akisema,
Nabii akasikia mtu mmoja akisemaje?
tulijua kuwa hukumu za Mungu zilikuwa zinaijia dunia,
Anasema akasikia mtu mmoja akasema, tulijua hukumu za Mungu kwamba zilikuwa zinafanya nini? Zinaijia dunia
lakini hatukujua kama itakuwa haraka hivyo.
Lakini hatukujua kama itakuwa haraka hivyo. Ngoja tulia. Wapendwa, unajua unaweza ukahubiriwa hapa sasa hivi kwamba aisee, matukio haya, ajenda zinazoendelea, Papa anavyoanzisha ajenda zake, anavyozifungamanisha, sasa hivi dunia imebadilishwa kuliko unavyofikiri. Watu wanaelezwa kabisa sio muda mrefu mambo haya yanakwenda kukamilika. Watu wanachukulia tu mzaha, yalikuwepo, mbona haya mambo tumeyasikia tokea zamani. Wapendwa, nataka nikwambie ni rehema tu Mungu anatuachia, huenda tukaamka, ila mambo ni mabaya kuliko tunavyoelewa. Yaani suni tutaenda kushangaa. Na ndio kauli hizi sasa za wale ambao hawata sikiliza kile Mungu alichowaelekeza. Tulijua mbona bado sana. Sasa hivi watu wa Mungu wanazidi kutuamsha. Sunday law, sheria ya utangazwaji wa Jumapili iko karibu. Sema yani ni kama tu almost imepitishwa. Watu wa Mungu watapitia shida, watu wa Mungu watapitia mateso. Wengine wanaibuka tuna dhihaka zao. Watu wanadhihaka wapendwa, ila wewe usiingie kwenye dhihaka. Watu kwani kuna shida gani? Mnatuambia Sunday law, Sunday law, maneno gani haya? Yaani watu wanachukulia tu haina maana, yani hawaelewi hata maana yake. Ila hawajui kwamba shetani anawafunga katika matita matita kuandaa kwa ajili ya kuchomwa nini? Moto. Sasa hapa anasema hawa watu, anasema kwamba walijua lakini hawakujua kama ni haraka kiasi hicho. Wapendwa, tusipofanya maandalizi tutajikuta ise, mbona tulikuwa tunafahamu lakini hatukujua ni mapema kiasi hiki. Haya, endelea, anasemaje?
Wengine kwa sauti zenye
Wengine kwa sauti zenye maumivu makali, Wakasemaje?
wakasema, mlijua, kwa nini basi hamkutuambia?
Hivi mnaona, mlijua, kwa nini basi hamkutuambia? Malizia.
Sisi hatukujua.
Mmeona?
Kuna watu watalia kule maana hawakuelekezwa. Lakini kuna watu ambao walikuwa wanajua lakini hawakutaka kuishi hivyo. Lakini kuna watu walijua lakini hawakuhubiri watu hivyo. Ukiendelea chini ya hiyo nukuu, ukiendelea chini ya hiyo nukuu uliyoisoma hiyo, ukipata muda kaisome yote. Anasema kwamba aliwaona wachungaji ambao walifahamu hizi kweli na hawakuwahubiria washiriki wao, walikuwa wanahubiria tu mambo matamu matamu, laini laini tu, Yesu anakuja. Na sasa hivi kwa sababu ulimwengu wa kipagani umejificha kwa jina la Yesu Kristo, kwa hiyo Wakristo wengi wanajua mahali anapotajwa Yesu kweli ni Ukristo. No, Shetani amevaa vazi la jina la Ukristo, lakini maisha yao, matendo yao hayaendani kabisa na nani? Na Kristo. Anasema wachungaji hawa aliwaona walipokea mapigo, mateso yao yalikuwa mara 10 zaidi ya wale watu ambao hawakuwahubiri. Naona sasa hiyo shida. There were 10 times, 10 times bitter. Yaani alikuwa ni ya uchungu zaidi. Sasa wapendwa, shetani amejificha ndani ya vazi leo la Ukristo. Watu wenye dhihaka wapo, watakuja na dhihaka zao kama Biblia inavyosema. Watadhihaki tu. Na sasa hivi kumekuwa na watu wanadhihaki. Nimewasikia tu watu fulani au Wakorinto. Sio hapa, yaani ile jina lipo huko, hata huko nje watu wanaita au wanajidai Wakorinto. Yaani kwamba hao wanajidai watakatifu sana. Mpendwa, tutapotea na dhihaka hizi. Tutapotea kabisa. Nilipita mahali fulani hata huko nje. Huyo jamaa Mkorinto huyo, au Wakorinto na sasa nikajiuliza Mkorinto maana yake ni kumbe wale ambao wanajidaidai kama wanaishi kweli, watu ndio wanawaita wanani? Wakorinto. Wapendwa, ikiwa kama hatuyaishi hayo, unaishia tu kuwaita wenzio kama anajidai Mkorinto, wewe hauyaishi hayo, utapotea mpendwa, utapotea. Anajidai mtakatifu sana. Mpendwa, kubali uitwe mtakatifu, ila ishi maneno ya nani? Na wewe hata kama ukiitwa hivyo usichuku. Kuna watu wanahuzunika. Wapendwa, shetani anatujaribu kwa njia nyingi sana. Mtu akiitwa basi naye anajiona, sasa mimi wananiita mtakatifu, ngoja bwana, na mimi. Kwa hiyo mtu anashusha kiwango cha Ukristo wake kwa sababu shetani eti kwamba nitaonekana mtani, yani nitaonekana mtakatifu. Yaani mimi darasa zima tu ndio nionekane. Wapendwa, usifate Kutoka 32. Usifate kundi la watu kutenda nini? Uovu. Ni Kutoka ngapi? Kutoka 23, si ndio? Ni 23. Hebu fungua hapo tufike some hapo. Haya maandiko wapendwa, tuyaweke yawe faraja katika mioyo yetu. Haya ni Kutoka ngapi? Jamani, ni fungu kama la pili tu hapo. Kutoka 23:2, hebu someni hapo.
Usiandamane na mkutano.
Anasema usiandamane na nini? Na mkutano kufanya nini?
Kutenda uovu.
Hata kama kundi zima limekataa kuishi maisha ya Ukristo, wewe usiandamane na mkutano kutenda nini? Uovu. Hata kama wote unaoishi nao nyumbani wamegoma kuwa wana matengenezo, kufanya matengenezo, kufanya matengenezo ya uvaaji, kufanya matengenezo ya ulaji, kufanya matengenezo ya mazungumzo, kufanya matengenezo ya kila namna, unywaji na kuendelea, wewe fanya hata kama utabaki peke yako. Mungu haangalii wengi. Yaani zamu hii hatuendi kuokolewa kwa wingi, na ndiyo imekuwa kanuni ya Kristo. Wakati wa Nuhu, Nuhu alihubiri miaka mingapi? 120. Waliookolewa ni wangapi? Wanane tu, tena familia ya Nuhu mwenyewe. Sasa wewe jiulize, Familia yake 120 years. Nuhu anaishia kuhubiri familia yake. Watu wote wamekataa, wanapita, wengine wanapita wanadhihaki. Roho ya unabii inasema Nuhu alidhihakiwa kuliko unavyofikiria. Lakini Nuhu alijengwa na vitu vifuatavyo. Kumbuka wapendwa, ilikuwa ni jaribu kwa Nuhu pia, kwa sababu unajenga safina mahali ambapo hamna hata nini maji, alafu tena huko mlimani huko, yaani hamna hata ziwa. Yaani sawa na leo, ngoja nikutajie sehemu. Kuna sehemu ambazo hazina maziwa haya, si ndio? Yaani sawa na Dodoma. Eti Dodoma ndio unaenda kujengea mtumbwi. Yaani mtumbwi unajengea Dodoma, alafu unaenda Mwanza. Yaani mara nyingi sehemu ambazo wanavua ndio wanatengenezea huko huko hayo mamitumbwi na nini. Sasa yeye huyu Nuhu haoni hata maji, lakini anaambiwa tu ajenge nini? Sasa watu wanafika wanamshangaa Nuhu. Yaani ilikuwa ni majaribu ya kutisha. Wanamuona mbona anahangaika hivi? Wengine wanafika wanachungulia mle, wanaangalia, wanaona Nuhu anachokifanya, wanaondoka. Lakini Nuhu aliwaonyesha imani yao, jinsi alivyokuwa anawahubiri na anavyojenga. Kule kujenga ni kuwathibitishia kwamba kile ninachowaelekeza Mungu amesema ni hakika. Lakini mwisho wa siku waliangamia, wakapona watu wanane tu, wapendwa. Lakini sio hapo tu, kipindi cha Lutu. Lutu ametumwa, anaenda kuwaita watu, jamani, ingieni, tokeni kwenye mji, tokeni. Biblia inatuambia Lutu alikuwa kama achezaye mbele ya wakwe zake. Lutu alipoteza watoto wake huko. Walipona watoto wangapi? Wawili tu. Watoto wengine wa Lutu waliangamia kule. Kwa nini? Kwa sababu ya kutokusikia maelekezo. Maana unaposema wakwe zake, maana yake watoto wake wengine waliolewa huko. Kwa hiyo Lutu anakimbia mpaka kwa ndugu zake, anamwambia binti. Yaani sawa na sasa hivi tunapokueleza hivi kwamba achana na haya, lakini inakuwa kama watu wa Mungu wanacheza tu mbele ya watu. Tufanye mabadiliko, matengenezo katika maisha yetu. Watu wanachukulia tu yalikuwepo. Mbona baba yangu ameishi miaka yote 900 mara mia ngapi? Sasa hivi hata hatufikishi 900. Ndio maana miaka ilipungua hata kipindi kile. Si mnaona tu walipoanza kula hata chakula cha nyama, miaka ikawa mingapi? Walipoanza kuruhusiwa ikawa 120. Mwanadamu anaishi miaka 900 yote ya dhambi. Sasa leo wengine wamedanganywa kwa umri. Mbona babu yangu amefikisha miaka 100? Mbona alikuwa hata hafanyi matengenezo? Wapendwa, hiyo isiwe kisingizio ukapotea. Ishi maelekezo ya Mungu kama alivyoelekeza. Usimfuate mtu, wapendwa. Dhihaka zitatokea za kutosha. Tutajaribiwa mpaka kwenye kiini. Roho ya unabii inasema to the core we shall be tested. Yaani lazima utikiswe, kila kipengele unachoamini utatikiswa. Lakini mpendwa, usikate nini? Tamaa. Tutaenda kutengwa, tusikate tamaa. Nukuu ya mwisho tunapoenda kufunga inatoka kitabu cha Pambano Kuu. Naomba tufungue wote wenye vitabu vya Pambano Kuu. Tunapoenda kufunga tusome nukuu hii, itutie moyo tunaposonga na safari. Ni ukurasa wa 420, vitabu vya Kiswahili vivyo. Pambano Kuu 420. Nataka nijue huko Foibe wote tumefika?
Ndiyo.
Haya, naomba tuanze kusoma hapo yeyote. Haya, tuanze.
Yeyote anayeona ubaya wa tabia ya dhambi
Yeyote anayeona ubaya wa tabia ya dhambi,
na kupinga majaribu katika nguvu zitokazo juu,
na kupinga majaribu katika nguvu zitokazo juu,
kwa hakika atachochea hasira za Shetani na wafuasi
kwa hakika atachochea, sio hasira tu za shetani, Nukuu. Anasemaje?
Chuki kwa kanuni safi za kweli.
Chuki kwa kanuni safi za kweli
Na shutuma na mateso kwa wateteaji
na shutuma na mateso kwa wateteaji wake
vitaendelea kuwepo kwa
vitaendelea kuwepo kwa kadiri dhambi na nini
na wenye dhambi wanavyodumu
wanavyodumu kufanya nini?
Kuwepo.
Kwa hiyo kadiri wa dhambi na wenye dhambi wanapozidi kuwepo, na mateso yataendelea tu hivyo hivyo kuwepo, na chuki zitaendelea kuwepo. Yaani ndio utashangaa, wewe unahubiri tu, unachukua kitabu tu unahubiri, jamani, matengenezo ya afya, Mungu amesema hivi, eti watu wanakuchukia. Sasa unauliza, unashangaa, yaani mtu anakuchukia, wewe umesoma tu kitabu cha nani? Na tena anayekuchukia ni huyo huyo, hata wakati mwingine anakuuzia kitabu. Kuna mwinjilisti mmoja alikuwa anauza vitabu hivi. Sasa unamsomea nukuu, wewe nukuu, wewe si vitabu hivi unauza mwenyewe, nukuu hii hapa inasema. Sasa yani watu wanachukia mpaka wanaouza vitabu. Yani leo hata Wasabato wanakuchukia wengine baadhi ambao hawajaongoka kwa sababu hawataki kuishi yaliyoandikwa humu. Kwa hiyo kuna siku utaenda kuhubiri, usije ukashangaa ukasema mbona tena napingwa na hawa ambao wana vitabu hivi. Usishangae, kwa sababu wakikubaliana na shetani watakuchukia kama shetani anavyowachukia watu wa Mungu. Malizia hapo kwa kipengele, anasemaje?
Wafuasi wa Kristo
Wafuasi wa Kristo
na wafuasi wa
na wafuasi wa watumishi wa shetani
hawawezi kupatana.
Hawawezi kupatana.
Damu ya msalaba haijakoma.
Damu ya msalaba haijakoma.
Wote watakaoishi maisha ya utawa katika Kristo wataudhiwa.
Wote watakaoishi maisha ya Kristo Yesu, maisha ya utauwa katika Kristo Yesu, wataudhiwa. Kuudhiwa kwa neno la Kiingereza persecuted, watateswa. Usiogope kuteswa, usiogope kunyimwa chakula nyumbani, sawa, ila ishi maelekezo ya nani? Ya Yesu. Usiogope kutishiwa kufukuzwa nyumbani, usiogope kutishiwa kufukuzwa shule, usiogope kutishiwa kunyimwa mtihani, usiogope kutishiwa si kunyimwa nini. Ishi maelekezo ya nani?
Ya Mungu.
Bwana awabariki mchana wa leo katika Kristo Bwana wetu.
Amina.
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 Basi tunaenda kuomba, tutaenda kuomba. Mwambie Yesu, na wale wote ambao tunafuatilia masomo haya, tunaenda kumwambia Yesu aweze kutusaidia tuwe na ujasiri, tusiwe na dini ya mtindo ya kisanii kama inavyoendelea leo. Tuishi maelekezo haya, haijalishi tutachekwa na tutatukanwa kiasi gani, bali sisi tuishi maelekezo ya Mungu. Basi tuombe. Naomba tuombe. Mwambie Mungu, mwambie anakusikiliza, mwambie, nimwambie anakusikiliza, mwambie shida yako. Kama bado una sita sita, mwambie. Kama kuna shida mwambie, mwambie, yeye ndio anahitaji, mwambie. Usipige tu magoti kuombi, hilo ni jaribu pia, mwambie Mungu. Basi tuombe. Baba yetu mwema, Baba mtakatifu ketie mahali pa juu mbinguni, asante kwa chakula hiki ambacho kinatoka kwako. Asante kwa ujumbe huu muhimu sana ambao unatoka kwako. Asante kwa maelekezo yako ambayo ni mazuri na matamu kama sega la asali. Asante kwa sababu unaendelea kutufunulia ujanja wa shetani ili tuweze kumkwepa na kuishi maelekezo yako. Baba yetu, jina lako lihimidiwe milele zote. Masaa haya tunakuja tena mbele zako Baba yetu, tukiendelea kusihi rehema na wema wako uendelee kuwa pamoja nasi. Muda mwingi tumejiingiza katika mizaha, tumejiingiza katika vichekesho, vituko ambavyo shetani amevibuni kupitia mawakala wake wa kibinadamu. Naam, hata wengine ni marafiki.
Tunadanganyika kwa sababu ni marafiki zetu, wakati mwingine eti ni watangazaji wa Injili. Tunaamua kuingia na sisi katika kudanganyika. Tunaomba ukatusamehe. Tunaomba ukatuepushe kabisa na vitu vyote vitakavyoshusha kiwango cha injili yako kuenea. Katika matukio muhimu haya yanayokamilisha historia ya ulimwengu huu, tunaomba tusiingie katika mizaha, tupeleke ujumbe kama ulivyotuelekeza. Asante kwa sababu umekuwa ukiendelea kutufahamisha na kutubadilisha. Asante kwa sababu umeendelea kutusafisha. Na ikiwa shetani ataleta roho ya kusema kwamba hatujasamehewa, tusaidie tukasimame imara kuacha yote na kuamini kwamba umekwisha kutusamehe. Baba yetu, unawakabidhi watoto hawa mikononi mwako na watu wote ambao wanasikiza sauti hii ambayo umekubali iweze kuenea mahali pengi. Yesu, wote na wakabidhi mikononi mwako, najikabidhi mikononi mwako. Endelea kuwa pamoja nao, endelea kuwa pamoja nami, ili twende tukafanye kweli mabadiliko ya dhati kuandaa ulimwengu kwa ajili ya ujio wa Yesu Kristo kabla hatujachelewa. Baba yetu, tunaomba ukae pamoja nasi. Siku moja tunatamani tukafurahi katika makao ya milele kwamba tulipokea ujumbe huu kwa namna mbalimbali na lengo lilikuwa ni kutuamsha. Baba yetu, tunasema asante hata tutakapodhihakiwa na kuchekwa na vicheko vya dharau katika ulimwengu huu. Oh, tunaomba utusaidie tuendelee kuvivumilia tu, maana tunajua mwisho wako uko karibu. Baba yetu, tunaamini utaendelea kuwa pamoja nasi, kwani tumeomba kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amina.
Ole wangu, Bwana wangu, ni mara ngapi nimekuvunja moyo, ni mara ngapi nimekuaibisha, nina majonzi mengi moyoni Baba, sikuenenda sawa na mapenzi yako. Nani ataniponya isipokuwa wewe? Ni rehemu Baba yangu. Mbele ya walimwengu nina mfano wa kuaminika, lakini nilicho kweli ninajua mwenyewe. Ole wangu kama nitapimwa na kukutwa na pungua. Bwana niwezeshe kauli yangu iwe ndiyo matendo. Ole wangu, Bwana wangu, ni mara ngapi nimekuvunja moyo, ni mara ngapi nimekuaibisha, nina majonzi mengi moyoni Baba, sikuenenda sawa na mapenzi yako.